Tadhkiratan liuli lqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah malikul mulki wa malikul muluk الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Watukufu wa Islam, hayakumullah. Nikitizama katika hadhara yetu ya leo, naona wengi ni vijana, na mimi sina budi leo niseme kwamba niongee kidogo na vijana katika masala muhimu. Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nilijiliwa na kijana mmoja nayemfahamu vizuri, ni mtu wangu wa karibu, akinishtakia kuhusu matatizo yake, matatizo ya muda mrefu ambayo tulikuwa tukisaidiana katika kuyatatua yanayohusu familia yake. Lakini kilicho nishangaza zaidi na kunifanya niongee na vijana kwa siku ya leo ni kauli yake ya mwisho katika mkutano wetu ambao tulionana. Nikakuta kwamba mambo yako serious, na yeye ni mmoja katika vijana wengi walio na matatizo kama hayo, na lazima umma uamke kutafuta solution ya matatizo aina hiyo. Mara nyingi matatizo yanafanana, mara nyingi sana vijana wa Dar es Salaam na vijana wa Bujumbura, vijana wa Mombasa, vijana wa Zanzibar, wa Nairobi, matatizo yao yanafanana. Na ndio maana mara nyingine mimi nikija Bujumbura nikiongea baadhi ya kadhaya, kuna watu wengine labda hufikiri labda kwa wale watu ambao nashukia kwao huwa wananipa baadhi ya mambo kwamba leo sema hivi, sema hivi, sema hivi. Lakini sio kweli, hakuna hata mmoja ambaye ananifundisha au ananielekeza niseme moja, mbili, tatu. Lakini mara nyingine nikisema kitu watu wanasema hii ni hali halisi ambayo tuko nayo. Hii ni kuonyesha kwamba matatizo yetu yanafanana kule natoka na kule utako, kwa sababu ulimwengu ni globalization kama wanavyosema, ni kijiji, watu wanaiga, kila mmoja anaiga lifestyle ya mtu mwingine. Sasa matatizo ya vijana wetu yanafanana, vijana wa Bujumbura na Kigali na Rwanda, Mombasa, Kenya, matatizo same problems, ni matatizo yale yale. Vijana wetu wa Kiislamu wana matatizo yale yale. Kwa hiyo tutafute njia tusaidiane kuhusu matatizo haya. Nini aliniambia kijana? Aliniambia, shekhe, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa kwa tatizo nililokuwa nalo, basi naomba ulitatue, na usipolitatua kuna mawili, ima nitakufa mimi au atakufa mke wangu, mmoja kati yetu sisi atakufa. Yaani alisema hili neno bila kumung'unya, bila kigugumizi. Manake ni neno ambayo from the bottom of the heart, yani min a'maqi qalbi, linatoka moyoni, unamhisi, kwa sababu mtu anapoongea kwa hisia unaweza kufahamu malamihu wajhi. Mtu anapotania unaweza kufahamu kutokamana na psychology ambayo unayo. Nasema lisipotatuliwa tatizo hili, ima mimi nitakufa mume au mke wangu atakufa. Kwa nini ifike mpaka hapo? Kuna kitu gani? Kuna matatizo gani? Nikarealize kwamba vijana Wanapata changamoto kubwa sana katika mambo ya ndoa. Kwa ajili hiyo nilianzia kusema kwamba inabidi watu wafahamishwe kwamba azawaju rihla, ndoa ni safari. Ajmalu rihlatin bal akhtaru rihla, ndoa ni safari, safari tamu nzuri, lakini safari yenye hatari hakuna kama ndoa. Safari tamu ndiyo, nzuri ndiyo, ndio maana tunapongezana, bwana mabruk, bwana mabruk, congratulations, hongera. Lakini ujue kwamba na utamu wa safari hiyo vile vile umechanganyika na uhatari wa safari hiyo. Sasa sisi tunaitizama ndoa kwa jicho moja tu, kwamba mtu anakwenda kuenjoy, anakwenda kustarehe, amepata jiko mwenzetu, ametushinda, amepata mke bomba, sijui basmat, sijui nini, majina tofauti tofauti. Hatutizami upande mwingine, upande wa kwamba rihlatun akhtaru rihlatin ala al-itlaq. Tunapiga mfano siku zote hatari ya safari ya ndege. Ile uhatari wake ndio umewafanya watu wenye vichwa vilivyotulia kukaa, muhandisina wa hali ya juu, wakapanga mikakati ya chombo hiki, umadhubuti wake. Ni safari tu ya saa 6, saa 7 au hata masaa 10 umefika. Suratun haila. Lakini angalia chombo chenyewe kilivyotengezwa. Watu wakaona uhakika 100% kwamba hapa sasa tumefikia katika qimatul ulya, katika quality ya chombo hiki. Bado kuanzia yale mazingira ya paka umeingia katika chombo kile, yote yanakuonyesha kwamba wewe unaingia katika safari hatari ya ndege. Kuanzia pale airport, security ilokuwepo pale, unaambiwa usivute sigareti, usiwashe mitambo yako. Ukifika checking zile, ukiingia kwenye ndege bado kuna matangazo, mkanda, sigareti, unaambiwa kutashuka baadhi ya vidubwasha hivyo, ukiviona vinashuka weka puani kwako, utavuta oxygen pole pole, fanya mwenyewe kwanza, kisha msaidie na mwingine. Unapewa instruction kiasi kwamba wewe mwenyewe ulo ndani unaogopa, kwani tunakwenda wapi sisi? Tunakwenda kufa? Mara kwambia hapo ulipokaa, mara nyingine unaweza ukakaa ukaona umefuatwa, unaambia hapa kuna mlango wa dharura, kwa hiyo lazima tukupe instruction na information. Kitokea dharura, fungua hapa, sukuma hapa, unatoka. Mtu mwingine anaweza shuka. Lakini yote yale unaambiwa kwa sababu ujitambue kwamba uko katika safari hatari. Nayo ni safari ya masaa 6 au 3 au saa 1:30 kama unatoka Mombasa kuja Bujumbura. Ikiwa safari ya ndege ni hatari kiasi hicho na masaa yake ni 6 tu, je, safari ya ndoa ambayo ni rihlatul umr, ni safari unayosafiri wewe umri wako wote, uhatari wake ukoje? Ni nani anayetupa instructions zake kwamba likitokea 1 2 3 tufanye nini? Vijana tunasoma wapi kabla ya kuingia katika ndoa? Nani anatufundisha namna ya kuchagua na kuingia katika suala hili? Lakini wewe unafurahi tu, bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana. Mimi nataka kukuambia sasa, kuna wengine wana wife lakini wengine wana knife. Ndio maana inafika pahali unasema nitakufa mimi. Ndio mnacheka kwa sababu ni kweli. Kuna wife na knife. Sasa ukipata knife ole wako, na knife unachagua mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, sisi Waislamu ametupangia mipango, na wengi wetu tunakosea pale mwanzo, hesabu zetu zinakwenda kombo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja katika ile hadithi akasema, tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Hii sio amri, Mtume anataja, anasema watu huoa kwa mambo manne. Sasa katika hayo manne yakatajwa limaliha, kwa sababu ya mali, lijamaliha, kwa sababu ya uzuri, lihasabiha, kwa sababu ya koo yake, nasaba yake, lidiniha, kwa sababu ya dini yake na tabia zake. Sasa katika manne haya Mtume akaelekeza akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, chagua wewe yule mwenye akhlaq, mwenye dini, utabarikiwa. Hizi zote nyingine kaziacha Rasulullah, kaacha uzuri, kaacha mali, kaacha nasaba, kasema chagua mwenye dini utapata baraka. Vijana wengi kama sio asilimia kubwa, suala la ndoa kwake yeye kwanza anatizama uzuri uko wapi, kisha mambo mengine yanafuata baadaye. Na anawezekana akaona yote ambayo yametajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo, lakini yeye mwenyewe anacho kilichokuwa kinampendeza zaidi. Na hii kila mmoja na maono yake, na Uislamu haukuwa ni wenye kuacha kitu katika kuwafundisha vijana wafanyeje katika suala hili. Ndio maana ikawekwa ile ususu ikhtiyari zauji, na misingi ya mtu kuchagua mume au mke. Sasa wote pale watu wanashirikiana hapo, auliyaul umur, akina baba, wazazi, kila mmoja ahakikishe anamtafutia mwenzake mke bora, kwa sababu ni sharikatul haya, ni partner of life, rihlatun khatiratun, ni safari ambayo ni hatari, inaweza ikapigwa na mawimbi makubwa, mara mtu akasema bora nife au afe yeye, jambo ambalo hupelekea mara nyingine sio vita vya mke na mume tu, vikaingia vita mpaka vya familia zote mbili. Familia zikaasiana, zikapigana, zikauana. Tatizo ni wanandoa tu. Baba akatoka huku na panga na mwingine akatoka kule na jembe, wakapigana kwa sababu ya ndoa ya mtoto wao. Ikafikia pahala mpaka kabila nzima ya bwana harusi ikaasimiana na kabila nzima ya bibi harusi, makabila yakaingia katika vita. Yote ni kwa sababu watu lam yuhsinu ikhtiyarahum, hawakuwa ni wenye kuchagua vizuri pahala pake. Sasa vijana, nasema hivi, kitu kikubwa katika Uislamu kimeangalia jauhar kuliko mandhar. Uislamu umehimiza jauhar, kile kiini, mambo ya ndani kabisa, sio madhhar ya nje nje. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita bwana mmoja akawauliza masahaba, mmemwona aliyepita? Ndio. Sasa ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasemaje kumuhusu aliyepita? Kapita bwana mmoja, madhari yake anaonekana ni mtu katika watu katika dunia waliokuwa, basi wote walipomwona kusema, ya Rasulullah, hariyun in qala an yusma wa in khataba an yunkah wa in shafa'a an yushaffa. Huyu aliyepita ya Rasulullah, ikiwa unataka tukueleze tulivyomuona sisi, akisema atasikika, sababu shakhsia yake, mwili wake, mazingira yake ni mtu ana personality. Akisema watu wote watakaa kimya wamsikilize. Na akienda pahali kumwombea mtu aliyekosa, yule mtu atasamehewa kwa sababu ya uso wake. Na akienda pahala kutafuta mke aoe, ataozeshwa kwa sababu ya makana alokuwa nayo. Kapita muda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita mtu mwingine wa pili, kawauliza, wama taquluna fi hadha, na huyu mnaye mnasemaje kumuhusu nini? Nipeni mawazo yenu. Wakasema, ya Rasulullah, amma hadha hariyun in qala alla yusma, huyu akisema hakuna mtu atamsikiliza, na huyu akienda kumwombea mtu, huyo mtu hasamehewi, na huyu akienda kuposa pahali hawezi akapewa mke kwa sababu ya mazingira yake. Wamemuona anatembea labda kwa miguu, kanzu yake kidogo imekuwa na kiraka, au mazingira yake inaonekana ni mtu hohehahe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataka watoe nao comment zao, wakasema huyu ni mtu ambaye hawezi akapata wajhi katika society, katika jamii. Basi sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu kwamba mara nyingine sisi tunakosea hesabu kwa kuwatizama watu sura na kuwatizama watu kipato na kuwatizama watu mazingira yao, alafu tukahukumu kwamba huyu mtu ni wa peponi au ni wa motoni, ni mzuri au ni mbaya, ni mwema au ni muovu, anafaa au hafai, kwa kumtizama sura tu. Tunakosea sana. Mtume akawaambia, yule mliyesema kwamba akisema atasikika, akiposa atawezeshwa, akiombea atapewa idhni, basi yule anashindwa na huyu. Hata wangejaza dunia mfano wa yule wa mwanzo wakaijaza, hawawezi kumpita huyu. Nini yake ni kubwa sana. Anataka kuwaonyesha kwamba mtu ni jauhar, na ndio maana hadithi ya Mtume inasema inna Allaha la